Sakata la Rayvanny na lebo yake ya zamani WCB nadhani sio geni kwako, umelisikia sana mtandaoni na mengi yamekuwa yakizungumzwa kuhusu jambo hilo. Kuna ambao wanasema pengine bado hajamaliza kulipa, anadaiwa, na tulisikia pia alivyoenda kupiga show Nandy Festival Songea kwamba ilitakiwa alipe milioni 50. Kwa hiyo mengi sana yamekuwa yakiendelea kuzungumzwa chini chini na hatukusikia pengine kauli kutoka pande hizi mbili, upande wa Rayvanny na upande wa lebo yake ya zamani WCB Wasafi. Sasa weekend ya wiki iliyoisha kupitia show ya Wasafi pale Wasafi TV Big Sunday Live, alihojiwa Mheshimiwa Hamisi Taletale. Miongoni mwa masuala ambayo aliulizwa ni kuhusu issue ya Rayvanny na lebo yake ya zamani WCB, lakini pia Babu Tale aliulizwa kuhusu masuala ya mikataba. Unafahamu ile asilimia 60 na 40 imekuwa ikizungumzwa sana huko mtandaoni kwamba wengine wanasema sio sawa, kuna ambao wanasema ni sawa. Sasa Tale aliulizwa kwanza ishu ya mikataba, kuzungumza zile asilimia 60 na 40, na haya ndiyo majibu ya Babu Tale baada ya kuulizwa ishu hii ya mikataba.
Nenda ka Google. Wewe ni mtaalamu sana. Beyonce anachukua 30%. Huyu ni Beyonce, queen wa hii dunia kwenye muziki, si ndio jamani? Anachukua 30%. Sifahamu? Ukiona sisi tunachukua hiyo tunachokichukua ni tofauti. Wasafi wakikuchukua, wakianza kuweka hela kwako, hawachukui yani, alafu yani tumeanza kuweka hela leo, kesho unafanya show, hatuanzi kureduct zile pesa, unachukua cha kwako, Wasafi wanachukua cha kwao. Hiki cha Wasafi wanachokichukua akijahesabiwa kile ambacho kilitoka kwa ajili yako, kwa ajili ya kuinvest.
Investment hazipo.
Hani hatujawahi kusema bwana, kwa sababu investment tukate kabisa, hatujawahi. Yani kitakapoanza kuingia hata kesho, mchele wako uko pale pale, 40 yako, watu wanakula 60 yao, wamewekeza biashara.
Mara nyingi imeonekana lebo ya WCB inalaumiwa sana, especially katika swala la kunyonya wasanii. Inakuja ishu ya mgawanyo wa mapato, asilimia 40 kwa 60 inatajwa sana.
Tuna ukisema hivyo, Beyonce anachukua 30. Kwenye nenda ka Google, wewe ni mtaalamu sana. Beyonce anachukua 30%. Huyu ni Beyonce, queen wa hii dunia kwenye muziki, si ndio jamani? Anachukua 30%. Sifahamu? Ukiona sisi tunachukua hiyo tunachokichukua ni tofauti. Wasafi wakikuchukua, wakianza kuweka hela kwako, hawachukui yani, alafu yani tumeanza kuweka hela leo, kesho unafanya show, hatuanzi kureduct zile pesa, unachukua cha kwako, Wasafi wanachukua cha kwao. Hiki cha Wasafi wanachokichukua akijahesabiwa kile ambacho kilitoka kwa ajili yako, kwa ajili ya kuinvest.
Investment hazipo.
Hani hatujawahi kusema bwana, kwa sababu investment tukate kabisa, hatujawahi. Yani kitakapoanza kuingia hata kesho, mchele wako uko pale pale, 40 yako, watu wanakula 60 yao, wamewekeza biashara.
Sasa hayo ni majibu ya Babu Tale baada ya kuulizwa kuhusu ishu ya mikataba asilimia 40, asilimia 60, na haya ni majibu ambayo Tale amejibu, nafikiri tumemsikiliza hapo. Sasa ukiacha hilo, pia Babu Tale aliulizwa ishu ya Rayvanny kujitoa Wasafi. Unafahamu historia ya Babu Tale na Rayvanny kipindi wapo wote kule Tip Top Connection, na yeye ndio ambaye alimshika mkono mpaka tunamuona kufika Wasafi na mpaka leo yupo hapa alipofika. Sasa baada ya kuulizwa ishu hiyo, anasema kwamba Rayvanny baada ya kumfuata Tale kumwambia angependa kujitoa, alimwambia afuate utaratibu wa kibiashara. Na msikilize hapa Tale akijibu swali hili.
Na Boss Diamond, Boss Salam, lakini wewe sijaongea na wewe na nimesikia umekasirika, kwa nini sijaongea na wewe? Mimi nimekuja nataka na mimi nikaanze maisha yangu vizuri. Nikamwambia sawa, ila fuata utaratibu na misingi ya kibiashara.
Oh yeah.
Allah shahidi,
Ndo neno lako hilo.
Allah shahidi.
Shahid, yeah.
Kama niliongeza neno, Mwenyezi Mungu atanisimamia. Fuata utaratibu na misingi Ya kibiashara.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyo, chochote unachokiona kama hakina utaratibu, mimi sijapokea tena simu ya Rayvanny kutoka pale. Akaambia, by the way boss, mimi nimekuja, nimezungumza na boss Diamond, boss Salam, lakini wewe sijaongea na wewe na nimesikia umekasirika, kwa nini sijaongea na wewe? Mimi nimekuja nataka na mimi nikaanze maisha yangu vizuri. Nikamwambia sawa, ila fuata utaratibu na misingi ya kibiashara.
Oh yeah.
Allah shahidi,
Ndo neno lako hilo.
Allah shahidi.
Shahidi, yeah.
Kama niliongeza neno, Mwenyezi Mungu atanisimamia. Fuata utaratibu na misingi ya kibiashara.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyo, chochote unachokiona kama hakina utaratibu, mimi sijapokea tena simu ya Rayvanny kutoka pale.
Umemsikia hapo Tale anasema kwamba Rayvanny baada ya kumfuata kumwambia nataka akajitegemee mwenyewe ameshakuwa, alimjibu tu afuate utaratibu na misingi ya kibiashara. Hayo ni maneno ambayo Tale alimpa Rayvanny. Sasa tunafahamu kwamba ishu kubwa niyo kwamba Rayvanny amejitoa Wasafi na watu wamekuwa wakijiuliza vipi kuhusu taratibu, amelipa hela zote, amekuwa msanii huru labda. Unafahamu kabisa kuna mikataba ambayo ipo katika hizi lebo, na msanii anapoamua kujitoa lazima kuna utaratibu aufuate ili aweze kuwa huru kufanya mambo yake. Sasa Tale aliulizwa hilo swali kuhusu Rayvanny kama yuko huru kabisa, kila kitu amemaliza na anaweza kufanya mambo yake vizuri. Sasa haya ni majibu ya Tale kwa kile ambacho watu wanatamani kujua utaratibu ukoje kati ya Rayvanny na lebo yake ya zamani. Amefuata kila kitu, amekamilisha, yuko free kufanya kila kitu. Tusikilize majibu ya Tale.
Rayvanny amekuja Wasafi akiwa hana uwezo, akafanya biashara na Wasafi. Sasa hivi ana nyumba na ana majumba na anajiweza na amefungua record label yake ambayo ni Next Level.
Next level, yeah.
Leo hii Rayvanny anataka kwenda kuendelea na biashara yake mwenyewe. Biashara iko wazi, ana room ya kubuy out hisa zake kwetu zote ambazo si kununua shares.
Okay. Kununua shares zile.
Ndicho iko ambacho tunakisubiria kikamilike. Ananunua shares zake zote kwetu, tunamkabidhi kama hivi tulivyomruhusu, kama mnavyomuona anafanya show mwenyewe, kila kitu mwenyewe. Kwa hiyo tunasubiria tu iko kikamilika, anakwenda kuwa msanii independent.
Independent.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko kwenye utaratibu.
Okay.
Rayvanny wakati yuko Wasafi hajaenda kusaidiwa, amekwenda kufanya biashara. Biashara yake imekuwa, anakwenda kuwasaidia kina Macvoice na wengine.
Kwa hiyo bado hajamalizana na
Oh yeah.
Ni utaratibu, ni vitu vinakwenda.
WCB.
Unajua kumalizana sio kama taa papa, si ndio eh?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu catalog zote zipo chini ya mikono ya Wasafi mpaka leo.
Sawa.
Ukiona Rayvanny anaimba, zile catalog zote za muziki ziko chini ya mikono ya Wasafi.
Nafikiri tumemsikiliza hapo Babu Tale akielezea vizuri kabisa kwa uzuri tuweze kuelewa. Anasema kwamba Rayvanny alivyoenda Wasafi hajakwenda kusaidiwa, ameenda kufanya biashara na sasa hivi wamempa huo uhuru wa kufanya show. Tunamuona akiwa anapiga show sehemu mbalimbali, isipokuwa kuna vitu ambavyo bado hajakamilisha. Atakuwa afuate taratibu ili aweze kulipia hisa zake, kununua zile hisa zake ili aweze kuwa huru kabisa. Kwa hiyo kwa mujibu wa Tale hapa ni wazi kuna vitu ambavyo bado Rayvanny hajakamilisha, japokuwa amepewa uhuru wa kupiga show, tunamuona huku na kule, sema kuna utaratibu ambao anatakiwa akamilishe, ndio ambao unafanyika kwa utaratibu, lakini pia uongozi wake wa Wasafi unasubiria Rayvanny akamilishe hivyo vitu, aweze kulipia zile hisa ambazo ziko pale Wasafi ili awe huru kwa kila kitu. Kwa hiyo issue ambayo inasubiriwa ni Rayvanny kukamilisha utaratibu wa kila kitu aweze kuwa msanii huru, ila kwa sasa bado kuna vitu bado hajakamilisha. Kwa hiyo atapiga show, lakini bado kuna vitu vingi viko chini ya Wasafi. Hayo ni majibu ya Babu Tale kuhusu sakata la Rayvanny na lebo yake ya zamani WCB. Niambie una maoni gani kwa kile ambacho nimekuletea hapa. Of course maswali ni mengi sana ambayo watu wanatamani kujua kuhusu Rayvanny na lebo yake ya zamani. Tale hapa amejibu baadhi. Niambie mtazamo wako wewe ni nini katika hili.
Lakini pia kubwa kabisa, endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba. Oh yeah. Donald Esco Donald Mwamba. Oh yeah.